Ni siku ya kwanza kuwa na viongozi wa dini zote tangu nianze kazi ya kuwa benka. Maana na miaka mingi benki, nimekuwa hapa kwa miaka mingi na nimerudi hapa, lakini sijawahi kupata baraka ya kuwa na viongozi wa dini pamoja kama leo. Waheshimiwa viongozi, kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwakaribisha, kusema asante kwa kutenga muda wenu. Tuna imani na tunajua kwa majukumu mlionayo sio rahisi kupata muda huu mkafika hapa CRDB. Hii ni dhahiri ya upendo mkubwa wa dhati na imani mlionayo katika benki yetu. Lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu waandishi wa habari ambao wamejumuika nasi siku ya leo kwa nia njema ya kufanya habari hii iwafikie waumini wote nchini Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania. Tunasema tunawashukuru sana waandishi wa habari. Tunaomba habari hii kwa sababu ina baraka zote Mwenyezi Mungu, mkaitangaze sana sana, na ikiwezekana muirudie kila mnapofanya habari zenu. Viongozi wa dini, benki ya CRDB imekuwepo miaka mingi, lakini benki ya CRDB imekuwa inaongozwa na kauli mbiu inayosema ni benki inayomsikiliza mteja. Hiyo ni kauli ambayo imekuwa ikijenga benki hii. Lakini lingine, benki yetu imekuwa na kauli mbiu nyingine inayosema ulipo tupo. Lakini vile vile benki yetu imekuwa ikijitanabai ikisema tuko tayari. Leo hii tutashuhudia huduma mpya tunayoizindua inayolenga kutatua changamoto zinazokabili jamii ya waumini wa dini zote, na mimi nikiwa miongoni mwao. Huduma hii itaenda kutatua changamoto nyingi zilizowakabili waumini. Tumeanza kutoa huduma mbalimbali tukiamini kwamba kuna imani zinatofautiana, na moja ya mlango tunaotoa ni mlango wa huduma ya Albaraka. Hii ni huduma ambayo imelenga mahususi kwa waumini wa Kiislamu kwa kufuata sharia zinazoendana na dini ya Kiislamu. Lakini tumekuwa tukitoa huduma vile vile kwa waumini wa dini zingine moja kwa moja bila customize au kuichambua kwa mahususi huduma hiyo. Sasa katika kumtukuza Mwenyezi Mungu tunakumbushwa kuwa kumtolea sadaka na zaka pamoja na michango mingine muhimu, kwa mfano ujenzi wa msikiti, ujenzi wa makanisa, madarasa, vituo vya afya, ni moja ya jitihada za watu wengi kutaka kufanya. Na tumekuwa tukipita sehemu mbalimbali tunakuta jitihada zikiendelea. Ungependa kuchangia, lakini sio lazima uwepo siku ya harambee. Na tuna imani kwa huduma hiyo tunachotaka kufanya leo kitatatua tatizo hili kubwa. Kwa kuzingatia hayo, leo hii tunazindua huduma muhimu ya kumfanya muumini wa dini yoyote aweze kutoa mchango, sadaka, zaka au kwa imani itakayomsukuma popote pale alipo, wakati wowote, muda wote. Na katika hili tuna akaunti mbili ambazo zinazinduliwa. Akaunti ya kwanza ni sadaka account. Waumini wengi walioko ndani na wanaotusikiliza ni wateja wa benki aidha ya CRDB au benki zingine. Wangependa kufanya vile vile jitihada hizi kuwa sehemu ya mchango yao. Kwa kufanya hivyo, benki ya CRDB ina imani ya kufanya kazi na wabia mbalimbali wanaowezesha huduma hizi zipatikane kirahisi. Tunapoanzisha huduma hii, tumeshirikiana na wadau mbalimbali, tukijua tumetawanyika sehemu mbalimbali na sio lazima matawi yawe karibu nao. Tumeshirikiana vizuri na wenzetu wa mitandao ya simu, Vodacom, Airtel, TTCL, Tigo, Azam na Selcom. Hawa ni wadau wenye mtandao mpana wa utoaji wa huduma, lakini wadau ambao kila mmoja wetu kwa njia moja ama nyingine ana kiashiria kimojawapo kinachowezesha kupata huduma hizo. Kwa kufanya hivyo, kwa upande wa imani ya Kristo tuna akaunti inaitwa Sadaka Account. Hii itakuwa ni account aidha ya kanisa au shule ambayo imechaguliwa na waumini kupokea michango ya aina hiyo. Akaunti hiyo itakuwa ina uwezo wa kupokea michango hii moja kwa moja kupitia kwenye simu alionayo, kwa mtandao alionao, lakini vile vile kwa wale kwenda kwenye matawi yetu husika au kwenye mawakala wetu. Kwa upande wa imani ya Kiislamu, hii inaitwa Sadak Al-Baraka Account. Ina sifa hizo hizo, lakini kwa sababu michango ni imani na utoaji ni moyo, huduma hii ni bure. Huduma hii ni bure, haina kato hata moja, kuweza kutoa, kuweza kuweka au kutunza. Inabidi kama ilivyoingia ibaki hivyo hivyo kumfikia mlengwa, na hii ndo lengo la benki yetu ya CRDB. Wakati naandaa speech hii, nilipitia pitia vitabu kidogo, nikapata koti mbili zenye sura ya huduma hii. Kwenye kitabu takatifu cha Biblia, Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 33, kwa neno nasema hivi: ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri kutoa kuliko kupokea. Tuko wengi wenye nia ya kutoa, lakini njia za kutoa inawezekana zilikuwa bado hazijawa pana. Lakini vile vile kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 fungu la 10 kuna neno linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba ya Mungu. Sasa kwa waumini wa Kristo, huduma hii haihitaji uwe kanisani, haihitaji usubiri Jumamosi kwa Sabato, wala haihitaji usubiri Jumapili au siku ya kongamano. Kwa maneno haya yanatakiwa kuguse kabisa moja kwa moja kutoa sadaka au zaka utakachoona kinafaa kumtolea Mwenyezi Mungu. Na benki ya CRDB ina lengo la kuhakikisha kwamba huduma hizi zinapatikana. Lakini kwenye kitabu chetu kwenye upande wa Kiislamu kuna sura Al-Bakara, kuna neno nako inasema, yule atakayetoa kwa imani ya Mola wake, Mwenyezi Mungu atamzidishia mara nyingi. Ukitoa kwa imani yako, ukimtolea Mwenyezi Mungu, utapata baraka zaidi. Kwa ni imani yangu, kwa huduma hii ambayo tunaianzisha leo itasaidia waumini wa dini zote kuanza kuchangia michango mbalimbali inayolenga kumtukuza Mwenyezi Mungu, lakini kuleta maendeleo katika dini zetu.
Kiongozi wa CRDB, pamoja na wafanyakazi wote wa CRDB wametufurahisha kuweza kukumbuka dini zetu. Mimi kwa amri ya Mheshimiwa Mufti nitasema neno moja tu, tukumbuke akiba. Akiba imetajwa ndani ya Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu anahadithia kuhusu nabii wake Isa, au nyewe Wakristo mnamuita Bwana Yesu. Ni majina tu, kama mzungu akasema house na Mswahili akasema nyumba. Kwa hiyo Nabii Isa alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, mimi ninakupeni habari ya vyakula mlivyovila na mlivyoviweka akiba majumbani mwenu. Yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isa alikuwa na uwezo wa kuweza kujua wewe umekula nini nyumbani na umebakisha nini akiba. Kwa hiyo bila ya kuweka akiba tutafeli.
Tunashukuru kwa CRDB kwa wazo hili msingi ambalo litaturahisishia kwa namna ya pekee kabisa na litawasaidia waamini wetu katika makanisa yetu na katika misikiti yetu ili waweze kushiriki kikamilifu katika utoaji na katika kuwezesha huduma zetu za kiroho. Tunasema asante sana kwa kulifikiria hili. Na hii imeonyesha wazi jinsi ambavyo CRDB mko karibu na watu. Kama ulivyosema mkurugenzi kwamba CRDB inawahudumia watu wote bila kujali imani zao, bila kujali makabila yao, bila kujali hali zao. Mnawahudumia watu wote kwa usawa.